Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameagiza kampuni ya huduma za meli nchini MSCL kuanza kutafuta wateja wa kuunda meli ili viwanda vya kutengeneza meli ambavyo serikali inajenga kuwa na tija kwa taifa. Mbarawa ametoa kauli hiyo katika hafla ya utiaji saini mikataba mitatu ya ujenzi. Kwanza, kiwanda cha meli mkoani Kigoma; pili, meli ya mizigo Ziwa Tanganyika; na tatu ni meli ya mizigo Ziwa Victoria kwa gharama ya shilingi bilioni 630. Miradi mitatu leo imetiwa saini ili kuanza utekelezaji wake. Kwanza, kiwanda cha meli; pili, ujenzi wa meli ya mizigo Ziwa Tanganyika; na tatu ni meli ya mizigo Ziwa Victoria. Lengo ni kuboresha sekta hiyo ambayo kiuchumi na kibiashara inategemewa zaidi.
Tuna miradi mitatu. Mradi wa kwanza ambao tutatia saini muda mfupi kuanzia sasa hivi ni mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kujengea meli au shipyard kwa lugha ya kigeni katika Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni mradi ambao ni wa ujenzi wa kiwanda shipyard, kwa lugha nyingine karakana, ambayo itakuwa na miundombinu ya kudumu, permanent infrastructure, ikiwemo chelezo chenye uwezo wa kupandisha na kushusha meli yenye uzito wa tani 5,000. Lakini kiwanda hichi kinatarajiwa kujengwa katika eneo la Katabe lililopo umbali wa kilomita takriban 5 kutoka hapa tulipokaa. Kiwanda hiki kitakuwa ni cha kwanza cha aina yake katika ukanda mzima wa maziwa makuu. Nadhani hata bahari ya Hindi hatuna shipyard kama hii. Mzabuni wa kutekeleza mradi huo ni kampuni ya Desan Shipyard ya Uturuki kwa gharama za dola za Kimarekani milioni 129,436,298, sawa na shilingi za Kitanzania kwa kiwango cha kubadilisha fedha leo bilioni 322.7. Mradi huo utatekelezwa kwa muda wa miezi 24 kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa pili ni ujenzi wa meli ya kubebea mizigo au RoRo kwa lugha ya kitaalamu, RoRo and Wagon Ferry katika Ziwa Tanganyika. Mradi huu unahusisha ujenzi wa meli ya tani ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3,500 za mizigo. Meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba malori marefu, yani long vehicles 25 au mabehewa 25 ya reli ya kisasa, yani SGR, katika sakafu ya kwanza, main deck, ambapo kila behewa lina uwezo wa kubeba tani 140 kila moja. Sakafu ya juu, yani upper deck, itakuwa na uwezo wa kubeba jumla ya magari madogo 65. Meli hii pia itakuwa na uwezo wa kubeba mizigo mbalimbali, yani mingine general cargo, ambayo haiko kwenye mabehewa wala haiko kwenye malori. Meli hiyo itakuwa na urefu wa mita 124 na upana wa mita 17, na hivyo kuifanya kuwa meli kubwa kuliko zote zilizopo katika ukanda wa maziwa makuu. Aidha, meli hiyo itakuwa na mwendokasi wa juu wa maximum speed wa knot 13 na mwendokasi wa kawaida, yani cruising speed, ya knot 12. Kwa hiyo itakuwa na uwezo wa kusafiri kati ya bandari ya Kigoma na bandari ya Kalemie DRC kwa muda wa masaa 6 tu. Mzabuni wa kutekeleza mradi huu ni kampuni ya Dearsan Shipyard ya Uturuki kwa gharama za dola za Kimarekani milioni 63,467,143, sawa na shilingi za Kitanzania kwa kiwango cha kubadilisha fedha leo takriban bilioni 158.2. Mradi huu utatekelezwa kwa muda wa miezi 36 kwa mujibu wa mkataba. Lakini mkataba utakaposainiwa leo pamoja na mkataba wa shipyard, hii shipyard ndio itakayotumika kujengea hii meli. Kwa hiyo itakaposainiwa leo, shipyard itaenda miaka 2, hii itaenda miaka 3 kuanzia sasa. Kwa maana hiyo, katikati ya ujenzi wa shipyard, ujenzi wa meli hii utaanza. Ili shipyard inapokamilika ndani ya miaka 2, kutakuwa na mwaka mmoja tu wa kukabidhiwa hii meli. Kwa hiyo mikataba yote inaanza pamoja, lakini shipyard itaenda miaka 2, meli mpya itaenda miaka 3. Mradi wa ujenzi wa meli Ya kubebea mizigo RoRo katika ziwa Victoria. Huu ndio mradi wa tatu na wa mwisho ambao tutashuhudia utiaji wa saini leo. Huu ni mradi wa ujenzi wa meli yani RoRo wagon ferry katika ziwa Victoria itakayokuwa na uwezo wa kubeba jumla ya tani 3,000 za mizigo. Meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba malori pamoja na mabehewa kama itakavyokuwa ile meli ambayo nimeizungumza ya ziwa Tanganyika, lakini yenyewe hii itakuwa 3,000, lakini ile ya ziwa hii tukojenga ziwa Tanganyika itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3,500.
Kiwanda hichi cha kutengenezea meli, yani shipyard, ni cha kipekee katika eneo letu hili la Afrika Mashariki na Kati. Tanzania hatuna kiwanda chochote cha kutengenezea shipyard. Leo meli zetu zikitokea au meli pale Dar es Salaam zikiharibika zinapelekwa Mombasa. Mombasa hawana shipyard ya kimataifa, wana dockyard. Pale pana Africa Marine, halafu pana Seko. Tagi zetu zote za Dar es Salaam zinaenda Mombasa. Meli ikitoka Hitilafu inaenda Mombasa. Azam Marine boti zake zote za Baharesa zile zinakwenda Mombasa. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, hapa Kigoma tunakwenda kujenga kiwanda cha kisasa kabisa cha utengenezaji meli. Ndugu zangu, leo tunaandika historia katika nchi yetu. Hili ni jambo kubwa, lakini na angalizo la kwanza hasa kwa bodi na watendaji. Shipyard hii sustainability yake haiwezi kutegemea meli za Marine Service tu peke yake, haiwezekani. Shipyard kawaida inafanya kazi siku zote, masaa 24 kwa siku. Kama utategemea meli ya Marine tu kila baada ya miaka mitatu, sustainability ya shipyard hii haitokuwepo. Wito wangu kwa Marine Service na board, lazima twende tukatafute soko. DRC kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli. Zambia kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli. Burundi kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli, lakini wenyewe hawatokuja hapa. Sisi tunatakiwa tuwafuate. Shipyard hii tusipoiangalia haitofanya inavyotakiwa, na ninavyotegemea huko mbele itafanya ikijitegemea, yani separate entity, different entity kutoka Marine Service yenyewe. Hatuwezi tukachanganya huduma za usafirishaji abiria na mizigo tukaichanganya na shipyard. Haijawahi kutokea duniani, haiwezekani. Kimoja kitashindwa kufanya kazi. Kwa vile lazima tujipange, tuweke watu wazuri ambao huko mbele shipyard hii itafanya kazi inavyopaswa. Vinginevyo tutakuwa tunasubiri meli za Marine Service kuja kukarabati. Karabati kawaida meli inaangaliwa, inapandishwa doki pengine miaka miwili mara moja. Kazi yetu ya kujenga kiwanda hichi tukatafute soko. DRC pale wanahitaji kujenga meli nyingi, Burundi wanahitaji kujenga meli nyingi, lakini zile hazitokuja hapa mwenyewe Kigoma. Lazima twende kule tukafanye kazi. Naamini tukienda kule tutapata kazi nyingi na shipyard yetu itakuwa ni shipyard ya mfano.
Tukio hili la utiaji saini kwa ajili ya ujenzi wa meli hizi mbili ni dalili tosha kwamba sasa Kigoma inaenda kufunguka zaidi kimataifa kupitia Ziwa Tanganyika, na kwamba serikali imeonyesha namna inavyotambua umuhimu wa uwepo wa fursa ya soko kubwa la usafirishaji katika ukanda wa Ziwa Tanganyika kama ambavyo mtendaji mkuu wa MSL alivyosema. Wananchi wa Kigoma tunazidi kuipongeza serikali kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa namna ambavyo Mheshimiwa Waziri umeendelea kutafsiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa faida ya Wanakigoma. Kazi hii kubwa inayofanywa na serikali katika miundombinu ya usafiri na usafirishaji itarahisisha sana swala la usafiri, usafirishaji wa bidhaa, lakini pia huduma za biashara na uwekezaji katika mkoa wa Kigoma, ukizingatia kwamba kama nilivyosema, mkoa wetu wa Kigoma ni lango na kitovu cha kibiashara katika ukanda wa maziwa makuu, lakini pia kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa baada ya DRC kujiunga na jumuiya hiyo.